Amen.
Kuna mahali Jehova ameshaandaa baraka yako.
Yes.
Naambiwa nikuambie toka mahali umekaa.
Ndio.
Come out in that comfort zone.
Yes.
Manake Jehova anakubariki na baraka mingi.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Mpendwa, mtumikie Bwana kwa haki na kweli.
Ndio.
Naye Bwana atakubariki. Naye Bwana atakufanya kuwa mwenye haki.
Yes.
Na utakuwa na kurithi baraka zake.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakufanya mtoto wako ili akapate kuwa mrithi ya baraka zako.
Yes. Ndio. Yes.
Baraka zako hazitarithiwa na mtu aliye.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama mgeni mahali pale, lakini mtoto atakayezaa katika viuno zako atarithi baraka zako.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Tuseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu na akusaidie siku ya leo.
Yes.
Mungu akuneemishe siku ya leo. Mungu akuongoze siku ya leo, ili ukapate kujielewa, ili ukapate kujitambua, ili ukapate kutambua yule Mungu aliyekuita, yule Mungu aliyekuokoa.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anasema na kuwaza mema.
Yes.
Unaposoma Yeremia 29, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na mstari ya 11 anasema na kuwaza mawazo mema, ili ukapate kuwa na tumaini siku za usoni.
Amen. Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mungu anakuwaza ukae maisha mazuri, ukae maisha ya kula matumbo, ukae maisha mazuri ya kula vitu vizuri.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Lakini uliingia mahali na ukaenda ukapumzika, uliingia mahali na ukaenda ukastarehe.
Yes. Ndio.
Mungu anasema toka hapo, ili ukapate kuona baraka zake, ili ukapate kuona uzima wake, ili ukapate kuona mema yake, ili ukapate kuona utajiri wake, ili ukapate kuona utukufu wake, tangu sasa na hata milele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako toka katika comfort zone.
Toka katika comfort zone.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ati ulifika, haujafika.
Yes.
Uko mbali sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa naambia watu siku hiyo nyingine. Haleluya.
Amen.
Mimi kama bado sijafika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bado sina kiwanja kanisa.
Ndio.
Bado sina gari.
Yes.
Bado sina plot.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado sijafikisha mamilioni kwa banki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
I can't be in a comfort zone.
Ndio.
I have to work and start moving.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Moving to those mountains. Kutafuta Mungu katika mikesha. Haleluya. Ili ukapata kutafuta Mungu.
Amen. Yes.
Kutembea katika kufanya ibada. Ili ukapata kutafuta Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu mahali pale akuonekanie.
Amen.
Na akisha kuonekania atakubariki.
Yes. Ndio.
Ibrahimu ametembea mahali pale for 25 years. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu akimwambia Ibrahimu nitakubariki, nitakufanya kuwa baba mataifa.
Ndio. Yes.
Lakini bado Ibrahimu hapokei watoto.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa 75 years, sasa amekuwa 100 years.
Yes. Ndio.
Alipotoka kule kwa baba yake alikuwa toka akiwa na 75 years.
Yes.
Na amesha pia kule alikuwa anaenda na kona 100 years.
Ndio.
Lakini bado hajapokea mtoto. Na Mungu anamwambia bado kuwa na matumaini.
Yes. Ndio.
Anamwambia bado usiogope.
Yes.
Manake Jehova hajakuachilia.
Ndio.
Jehova hajakusahau. Bado Jehova pamoja na wewe.
Yes.
Ili akapata kukamilisha kazi yake hata ndani yako.
Yes. Ndio. Yes.
Sema na Yesu asikie na atende. Haleluya. Nataka siku leo nikuombee utoke kwa hiyo comfort zone ili ukapate kuona baraka za Bwana.
Ndio. Yes.
Mungu ameambia Ibrahim toka katika hiyo hema.
Ndio.
Utoke nje ya hema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuombea siku ya leo mahali pale utoke nje ya hema.
Ndio.
Hiyo hema ya masumbuko na mateseko. Hiyo hema ya magonjwa.
Yes.
Hiyo hema ya madeni.
Ndio.
Hiyo hema ya mahangaiko.
Yes.
Hiyo hema ya kuonewa.
Ndio.
Hiyo hema ya kudharauliwa.
Yes. Ndio.
Hema ya kutoomba.
Yes.
Sasa toka nje.
Ndio.
Ingia katika anga ya maombi ili ukapate kumuona Jehova.
Yes.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Uko nazo baraka mingi sana, lakini shetani amekuzuilia usije ukaziona.
Yes. Ndio.
Nataka tukiomba siku ya leo, Mungu akuondolee anga ya giza ili ukapata kuona baraka zake.
Yes. Amen. Yes.
Ameambia Ibrahimu, hesabu zile nyota za angani.
Ndio.
Ibrahimu akamwambia haziwezi kuhesabika.
Yes.
Akamwambia hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wa tumbo lako.
Ndio.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hebu nisomee hiyo Mwanzo 15 kuanzia 1 to 5. Nimalizie pale.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjilia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu,
katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni gano lako,
mimi ni agano lako, ni ngao yako.
ni ngao yako na thawabu yako.
Na agano lako, hiyo ni thawabu ya agano. Sasa alikuwa ni baba wa mataifa, alikuwa ameshaagana na Mungu wake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Akasema,
Akasema,
Bwana Mungu, utanipa nini?
Bwana Mungu,
Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu atakayezalia nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu Bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayerithi.
Atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayerithi.
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kuzihesabu nyota, kama ukiziweza kuzihesabu.
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, ukahesabu zile nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Akamwambia, ndivyo utakuwa uzao wako.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia ukiweza kuzihesabu, hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wa tumbo lako.
Yes.
Haleluya. Na walipotoka hapo chini, unaona sasa Sara anapata mimba ya mtoto Isaka. Haleluya. Na anabarikiwa na mtoto wa kijana Isaka.
Yes.
Na Isaka mahali pale akazaa Yakobo. Na Yakobo akazaa mataifa 12.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii mataifa 12 ndio iko na Cosmas, ndio iko na Donatus na wale wengine wenye waonekani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Dunia mahali pale imeshakuwa na watu wengi kutoka kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Isaka.
Ndio. Yes.
Mungu anasema ukimwamini siku ya leo utaanza kupokea baraka zake, utaanza kupokea uzima wake, utaanza kupokea mema yake, utaanza kupokea utajiri wake.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake ni Mungu mwenye utajiri, ni Mungu mpeanaji wa fedha na dhahabu.
Yes. Ndio.
Maanake fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Yes.
Akaambia Musa yeye ndiye anapeananga uwezo wa kutengeneza utajiri. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilikuombea siku ya leo sasa, inuka na ukaangaze.
Yes.
Ambia mwenzako inuka na ukaangaze.
Inuka na ukaangaze.
Usiende kukaa mahali pamoja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Usiende kukaa mahali pamoja.
Yes.
Nilikuwa nasema wakati wa siku ya Friday, wakati Mungu anakutumia anakupea ile maono ama zile ndoto nzuri.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu mahali pale hawezi kukuotesha ukibebwa na maji.
Ndio.
Mungu hawezi kukuotesha mahali pale ukikula nyama.
Yes.
Mungu hawezi kukuotesha mahali pale ukiwa uchi.
Ndio.
Maanake Mungu angaliangi watu wakiwa uchi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atakuotesha na vitu vizuri. Ametokea Ibrahim katika njozi wakati wa usiku katika ndoto. Njozi ni ndoto. Haleluya. Akaotesha Ibrahim mahali pale. Haleluya. Kisha Ibrahim akasikia sauti ya Mungu ikimwambia Ibrahim, mwanangu usiogope, maanake niko pamoja na nikuokoe na nikapata kubariki maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Maana akamwambia sasa inuka, akamtoa nje.
Amen. Yes.
Akamwambia sasa sababu kule angani. Haleluya.
Ndio. Amen.
Akaacha Sara akiwa amelala kule kwa kitanda. Hata Sara mahali pale hakusikia na hakuelewa.
Ndio. Yes.
Ibrahim mahali pale akasikia na akaelewa peke yake.
Ndio.
Hivyo Mungu akamhesabia Ibrahim kuwa mwenye haki.
Yes.
Maanake aliamini sauti yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu leo akuhesabia kuwa mwenye haki.
Amen.
Utakapotii na kusikia sauti yake na kuenda kuliamini sauti yake ili ukapokea baraka zake ambazo ni baraka za kudumu.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu akatii sauti ya Mungu.
Ndio.
Akatii sauti ya Mungu. Ndio nakuombea siku ya leo, pokea roho ya kutii.
Yes. Amen.
Sunday alituambia nitaondoa moyo wa mawe ndani yao, nikapata kuachilia moyo wa nyama, nikapata kuwapa roho ya kutii maagizo yake Mwenyezi Mungu, wakapata kurithi baraka za Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Hiyo roho ingie ndani yako, hiyo roho ikatembee na wewe, ili ukawa na uwezo wa kurithi baraka zako, ukawa na uwezo wa kurithi neema ya Jehova.
Amen. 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 Yes.
Ameambia Joshua, ambia hawa watoto waelekeze mioyo yao kule mbinguni, waache kuelekeza kwa wanadamu, waache kuelekeza kwa wachawi na waganga, wakapata kuangalia kule mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake mbinguni ndiko kunakotoka baraka zake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Daudi amesema, nikainua macho yangu nikaangalia kule milimani, msaada wangu unatoka wapi?
Yes.
Daudi akasema milima ingeweza kutoa msaada wake, lakini alipotazama kule mbinguni, mbingu zikaachilia msaada wa Daudi.
Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo mbingu iachilie msaada wako kwa ajili ya nyumba na kazi ya mikono lako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Amen. Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Hautapokea msaada kwa wazazi wako, hautapokea msaada kwa ndugu zako, hautapata msaada kwa madada zako, hautapokea msaada wa kudumu kwa mali ya dunia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati unapoelekeza roho yako mbele za Bwana, Mungu atakupea msaada wa kudumu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, aliyemsaidia Ibrahimu, aliyemsaidia Joshua, aliyesaidia wana wa Israeli, akusaidie siku ya leo ukamiliki katika miliki zako na katika baraka zako na katika utajiri wako na katika mali ya Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Aliwasaidia wakamiliki, aliwasaidia wakaheshimika.
Yes. Ndio.
Walikuwa wamedharauliwa, lakini walipotii sauti ya Bwana, Mungu akawaheshimisha akiwa mja mbinguni, akaondolea Sara aibu katika uzeeni wake mahali pale, akampa mtoto wa kijana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Aliyemkumbuka Ana akampa mtoto wa kijana, akamkumbuka Elizabeth na Zakaria.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akafungua tumbo zao na akabariki na watoto wa baraka.
Yes. Ndio.
Siku ya leo nakukumbuke, akabariki maisha yako, akabariki nyumba lako, abariki hiyo kazi ya eneo lako, abariki huduma lako, ikapate kuongezeka, ikapate kupanuka, ikapate kunawiri katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ibrahimu alipale kilio ikafika mwisho, mahangaiko ikafika mwisho, huzuni mahali pale ukamuondokea.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake alikuwa amezeeka na kuna mali mingi, lakini hana mwana wa kurithi ile mali, hana mwana wa kurithi mashamba Yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Hakuwa na mtoto wa kurithi zile magari zake ama zile mifugo zake.
Yes.
Akawa akijihurumia akiwa ndani ya hema.
Ndio. Yes.
Akauliza Mungu, hata mpaka lini? Saa hii ninaenda kukufa, nitaachia urithi wangu nani?
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Malaika akamtokea akamwambia, wacha kujihurumia.
Yes.
Mimi Mungu wako niko pamoja na wewe, sijakuacha na sijakusahau.
Ndio. Yes.
Haleluya. And I will bless you.
Amen. Ndio.
Nitalikuza jina lako, nitakuza mataifa kwa ajili yako, ili ukapate kuwa mbarikiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Tunasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Tukiomba siku ya leo, ukitoka hapa, nenda ukapokea baraka yako.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Chochote ulichokuwa unahitaji ukiingia katika nyumba la Bwana siku ya leo, ukitoka hapa ukapata kupokea.
Ndio. Yes.
Utukufu akapata kuitwa Jehova akiwa Mungu ya mbinguni.
Ndio. Yes.
Tunasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nasema amen. Na upate kuachana na msene.
Amen.
Ambia mwenzako achana na mshene.
Achana na mshene.
Achana na kiburi.
Achana na kiburi.
Amwambia achana na hasira.
Achana na hasira.
Achana na vita.
Achana na vita.
Achana na majuto.
Achana na majuto.
Tumeambiwa hiyo ni miungu.
Yes.
Haleluya. You know, watu wanasemanga watu wa Catholic ndio wanaabudu miungu.
Amen.
Ndio wanaabudu Maria, wanaabudu Yosefu, wanasema wanaabudu wako na msalaba, sio wako na nini mahali pale. Unasema ni mtakatifu. Lakini bado umejaa hasira, umejaa kisirani, umejaa wivu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mahali pale uko na sarakasi, huwezi kuja kanisa kwa ajili ya mume wako.
Yes.
Huwezi kwenda kwa mama kwa ajili ya mahali pale ya watoto.
Ndio.
Haleluya. Sasa hivi tunaenda mlimani, utaanza kusikia vile watu wataongea.
Amen.
Mara mtoto, mara kazi, mara muhindi, mara mume wangu, hataki nikienda nje.
Yes. Ndio.
Sasa hiyo ndio umefanya kuwa kamungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Umeambiwa toka katika hiyo zone ili ukapate kuona Jehova.
Yes.
Tunasema Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na nakwambia niliambiwa siku ya Friday, nilikuwa pale saa 2. Nikaambiwa toka katikati ya hao watu.
Yes.
Wanakuchekesha na wanakumaliza.
Ndio.
Wanakuchekesha mahali pale, wanakanyaga slippers zako.
Yes.
Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Haleluya.
Amen.
Wanakwambia hii mwana, hii mwana uko smart, hii mwana uko na suti nzuri, hii mwana unaendelea. Haleluya. Na ukitoka mahali pale wanakanyanga, shetani ashindwe.
Amen. Ashinde milele.
Nikaambiwa toka katikati yao.
Ndio.
Haleluya. Na wakaanza kuharibu miungu yao.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikaanza kukamata. Sasa nikikamata mama yangu namtakasa namsafisha mweka wapi? Haleluya. Sasa wewe achilia upanga kwa mama yako.
Amen.
Sasa unamweka unamtenga kando, unachukua ambapo unachukua mandugu. Haleluya.
Amen.
Ukishaweka upande wako sasa unaachilia mrundosa. Haleluya.
Amen.
Kila madhabahu iliinuliwa ikajengwa ikatolewa sadaka.
Yes.
Aidha sadaka ya nyama, sadaka ya damu, aidha sadaka ya pombe, aidha sadaka ya fedha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa. Hizo madhabahu ninazibomoa.
Amen. Ndio.
Naachilia malaika wa moto, atembee na upanga wa moto kule chini ya kitanda, kule kwa zile gate, kule kwa zile mashamba, popote nilipotembelea, nilipolala nikaamka nikaendea, wakanenea mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
I scatter now.
Ndio.
I scatter everything.
Yes.
I pull down.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani unasambaratisha kila kitu ili mahali pale ukapange ukiwa huru.
Yes. Ndio.
Maanake huwezi mbarikiwa ukiwa katikati yao.
Yes.
Ameambia Ibrahimu toka katikati ya hiyo nyumba.
Ndio.
Maanake ni nyumba ya miungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. You can't be blessed in the house of the miungu.
Amen.
Mpaka mahali pale ukumbani utoke katika nyumba la miungu. Ili Mungu mahali pale akakubariki.
Yes. Ndio.
Ili Mungu mahali pale akakutumia.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Because tunataka tutumike, lakini bado mshano umejaa hivi.
Yes.
Kisirani kimejaa hivi.
Ndio.
Hasira zimejaa hivi.
Yes.
Majuto yamejaa hivi.
Ndio.
Kuangalia masaa umejaa namna gani?
Hivi.
Manunguniko yamejaa namna gani?
Hivi.
Mungu hawezi kutumia ukiwa namna hiyo.
Yes.
Anataka mahali pale anasema njooni kwangu mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha mkajifunze kwangu.
Mzito. Yes.
Maanake mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, mkapata kujitwika nira yangu ambayo ni ile iliyo nyepesi.
Ndio. Wa moyo. Yes.
Nira ya Yesu ni upendo, ni furaha, ni amani, ni baraka, hata ni utajiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
That is the only burden of Jesus Christ.
Yes.
Anataka upokee furaha yake, upokee amani yake, upokee baraka zake, upokee kibali chake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yaani utembee tu ukisema Yesu anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anabariki, Yesu anaponya, Yesu anatenda, Yesu anatetea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Njooni kwa Yesu, njooni mkamuone.
Ndio. Yes.
Mungu aliniambia habari zangu zote.
Ndio. Yes.
Haleluya. Hiyo ndio mzigo wa Yesu peke yake.
Amen. Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nasema njooni kwangu, njooni kwangu niwapumzishe.
Yes. Ndio.
Mwanangu, njooni kwangu.
Yes.
Anakuita kwa majina yako.
Ndio.
Anasema njoo kwangu nikupumzishe.
Yes.
Niondoe mizigo mizito ili ukapata kupumzisha maisha yako na ukapata kutangaza injili ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake huwezi kutangaza injili ya Bwana ukiwa ni mfungwa.
Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale mateka wa Sayoni waliambiwa waimbe nyimbo za Sayoni.
Yes.
Wakawaambia wale Wayahudi, hatuwezi kuimba nyimbo za Sayoni tukiwa mahali pale mateka.
Ndio. Yes. Ndio.
Tutaimbaje nyimbo za Sayoni tukiwa mateka katika nchi ya ugeni?
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakachukua zile vinumbi wakanonea kule kwa ukuta, wakakaa hivyo mpaka wafunguliwe.
Yes.
Ndio.
Ili wakapata kumsifu Jehova.
Yes.
Petero na Paulo kule gerezani mpaka mahali pale wafunguliwe, watangaze habari njema.
Ndio. Yes.
Ndio akamsifu Jehova.
Ndio.
Hiyo miungu katikati ikaondoka, wakaanza kutangaza habari za Bwana.
Yes. Ndio. Amen.
Kuanzia siku ya leo, pokea hiyo neema ya Yesu Kristo, ukatangaza matendo yake, ukaimbe sifa zake, ukatangaza ukuu wake, kwa Yesu ni Bwana.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Na Yesu apewe sifa.
Yes.
Watu wa mataifa wakapata kuokolewa, wakapata kufunguliwa, wakapata kuinuliwa, wakaona mkono wa Bwana.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Paulo ameambia Wakorintho, tokeni katikati yao, mkatengwe na wao, msiguse vitu vilivyo najisi, msije mahali pale mkanajisika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nami nitawakaribisheni kwangu, nikawafanya kuwa watoto wangu wa kiume na wa kike.
Yes. Ndio. Yes.
Nitakuwa Mungu wenu, nitakuwa baba yenu, nitatembea katikati yenu.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Ati Mungu anaanza kutembea katikati yako, maanake ameshatoka katikati yao.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Umeshatoka katikati yao, Mungu ataanza kutembea na wewe.
Yes. Ndio.
Wakati Mungu Ibrahimu alipotoka kule kwa baba yake, akaanza kutembea na Mungu.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaanza kusikia sauti ya Mungu. Na akiwa kule hakuwa anasikia sauti ya Mungu.
Yes. Ndio.
Lakini alipotoka kule nyumba ya baba yake, alipotoka nje, akaanza kusikia sauti ya Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitakufanya kuwa baba mataifa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nitalikuza jina lako na watu wa mataifa watajibariki kwa jina lako.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na akiwa na Sara wakiwa wangapi? Wawili.
Wawili.
Lakini akamwambia, I will make you to be the father of the nation.
Amen.
Maanake amekubali kutii sauti yako, ukatoka katika nyumba la baba yako, ukaacha miungu yake, ukaenda kumtumikia peke yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Tumikia Mungu peke yake, utaona baraka zake katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuonyesha jinsi ya kusegregate ili ukapata kuua hiyo miungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usiende kusema nakwambia wache mume wako. Sijakwambia wache mume wako.
Ndio. Yes.
Sijakwambia wache wazazi.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nimekuonyesha jinsi ya kujitenga na kujitoa katika maangano zao, katika miungu yao, katika madhabahu zao, ili ukapate kujiunga na madhabahu ya Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Yesu anasema anaenda kule kwa shamba na kushika njembe na kuangalia nyuma, hafai katika ufalme wake.
Amen. Yes. Ndio.
Akasema mahali pengine asiyekubali kuacha wazazi wake na ndugu zake na kumfuata hafai katika ufalme wake.
Yes. Ndio.
Mpaka mahali pale ukapata kujikana, ukapata kukana starehe za dunia, ukapata kukana zile anasa, kana hiyo roho ya usingizi, na ukapata kuamka, ukapata kuomba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tumia only 1 hour wakati wa usiku na utamwona Mungu mkubwa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jaribu tu wanao wakati wa usiku, utafute wanao 1 hour tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia mahali pale huwezi kuamka saa 9, sio hiyo. Ukishamaliza kula ugali yako, piga magoti pale, omba kama ni mwanao ama masaa mawili.
Mawili.
Masaa mawili mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukijua mahali pale ukifika saa 9 mzee anaanza kusumbua, kuwa na hekima, amka mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabla mwanza kusumbuana mahali pale, omba Mungu wako. Omba Mungu wako mahali pale, na Mungu mahali pale atakutenda, atakusaidia na atakuendesha katika wema na katika kweli yake, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Chagueni leo mtakayetumikia.
Chagueni leo mtakayetumikia, bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia, bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu. Chagueni leo mtakayetumikia. Chagueni leo mtakayetumikia. Bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Yesu. Neno ikasema wale watu wakamwambia Joshua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata na sisi na nyumba zetu hatutaacha kutumikia Mungu wako.
Ndio. Yes.
Tutaenda kutembea na Mungu wako.
Ndio.
Naye Joshua akawaambia Waisraeli, mmechagua kitu kizuri sana, lakini jueni Mungu wangu anakuanga na hasira.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hamwezi kumtumikia Mungu mkiwa na miungu.
Yes.
Basi iondoeni katikati yenu hiyo miungu ya kigeni, ili Mungu wangu akatembee na nyinyi.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakamwambia we are ready.
Yes.
Uliza mwenzako, are you ready?
Are you ready?
Eh?
Are you ready?
Uko tayari kuacha hiyo kwa Mungu? Eh?
Eh.
Uko tayari?
Tuko tayari?
Because tumeambiwa the blessings are where? Zilikuwa hapa juu blessings.
Yes.
Baraka zilikuwa zimejaa hapa, Ibrahimu akaa pale anahuzunika tu.
Ndio.
Akiwa na mke wa kitanda pale tu.
Yes.
Mungu niliambia utanibariki. Nasikia sasa hivi naweza kufa kesho. Hii mali imekuwa mingi katika anga yangu, lakini sina mtu wa kurithi.
Yes. Ndio.
Nitaenda haji, nitaachia mali yangu nani?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaja akamtokezea akamwambia, Ibrahimu mwanangu, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kuwa na uoga.
Yes. Ndio. Yes.
Mimi ni Mungu wako.
Ndio.
I am with you.
Yes.
So that I can bless you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akamwambia toka kwa hiyo kitanda, acha Sara.
Yes.
Njoo hapa nje.
Ndio.
Ati Mungu atakubariki ukiwa na Sara.
Yes.
Akamtoa hii. Akamtoa nje.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Shida yako na mashida za hivi tu mbegu, ndali, tunaenda mbali ndali. Tunaenda mbali na mnakula sukuma. Eh? Sweet ati mnakula sukuma na omena. Omena ni samaki kweli? Mimi siwezi kula omena. Haleluya.
Amen.
Kama mwenzako omena si samaki.
Omena si samaki.
Kama mwenzako matumbo si nyama.
Matumbo si nyama.
Matumbo ni nyasi.
Matumbo.
Haleluya.
Amen.
You are in the comfortable zone. Yaani mahali umetulia tu huwezi toka hapo. Amka uombe hapana.
Yes.
Bebu babu unapiga kisi moja, unachanganyikiwa. Laini inapotea.
Potea.
Laini inapotea. Unaanza kuotesha ukiwa kule mbarini mnaongelea. Eh? Sasa unaanza kusumbua pasa kumuuliza sababu ya kwenda kule Mombasa, nione nikienda kule Mombasa kwa kuangalia kule mbali. Na unaongelea na mapepo juu ya kukulala tu saa yote usingizi. Toka huko kitanda.
Yes.
Alimwambia toka Ibrahimu, toka nje ya hema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Walipotoka hapo nje tu, toka tu kidogo. Kuja. Leo nipenda bibi yako sana. Haleluya.
Amen.
Akamwambia mwanangu sasa angalia juu. Haleluya.
Amen.
Akafanya nini? Akaangalia, akaambiwa na malaika, nipe hesabu ya hizo nyota. Hizo siwezi hesabu. Basi uzao wako utakuwa kama hizo nyota.
Nyota.
Kama hizo nyota. Haleluya.
Amen.
Na hapo chini akamhesabia kuwa mwenye haki.
Mwenye haki.
Mwenye haki maanake aliamini.
Yes.
Aliamini.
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 Yes.
Mwanangu, enda na ufanikiwe. Ndio pasa na nikafanikiwe. Lakini niliacha nimesota, hiyo nyumba haina unga, kiateka ndio huyo. Vile alikuja akiwa mawe, nitaenda kuingia wapi? Tayari umeshaweka tashwishi.
Yes.
Hiyo baraka imeenda.
Ndio.
Lakini Ibrahimu akaamini akiwa na 99 years.
Akaamini. Yes.
Na akarudi kwa mke wake Sara.
Ndio.
Akamwambia lala vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atawabariki.
Amen.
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 Sasa ukitoka hapa, Mungu nakubariki.
Amen.
Ana aliacha hiyo kitanda akaenda kulilia kwa madhabahu.
Yes. Ndio.
Mungu nikumbuke.
Yes.
Penina amenidhihaki muda mrefu.
Ndio.
Mimi ni mume wa mchungaji, anatoa sadaka kila siku kwa madhabahu, na mimi huyo sina mtoto, ninakula machozi kila siku.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema sina haja ya kitanda, akaacha kitanda chake akamlilia Bwana.
Yes. Ndio.
Haleluya. Mimi nashinda na watu bado wewe ni hoka.
Amen.
Na huwezi kuja maombi. Haleluya.
Amen.
Bado unauza nyanya mbili, wewe bado huwezi kuja maombi. Unalia kazi yako saa yote. Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado mume wako hana juu njia ya kwenu, unasema umeoleka na karibu kubarikia wajukuu. Unasema uko na ndoa. Na umelala kabisa uko comfortable. Tena kanisa haya hapana. You are very comfortable. Naona kitu. Yaani mimi niko na tai ya nusu. Wewe uko na tai ya nusu kama yangu. Na sio silala niko na tai mimi. Lakini unalala naona kitu. Haleluya. Ana akalia, Mungu nikumbuke.
Amen.
Mungu nirehemu. Akalia akalia kula machozi.
Yes.
Wewe ngoja tu kwa nyumba, pastor nikumbuke. Yeye ndio mzee jana hana mundi nzuri. Sasa akukumbuke ulikuwa naye lini wapi mwisho? Sio mimi mzee wako ukumbuke. Haleluya.
Amen.
Ana akaja, Mungu nikumbuke. Mungu bado alikuwa pale na hana shughuli na yeye. Mungu niondolee aibu, niondolee kilio. Nimechekelewa kutosha. Basi pesi.
Amen.
Eli akaambiwa amka akaangalie Hana.
Yes.
Kauliza Hana, unalia mpaka lini? Hasha. Hasha mchungaji wangu. Kama vile Mungu wako aishiavyo sijalewa.
Yes.
Mimi ni mwanamke mwenye huzuni, mwenye kilio.
Ndio. Yes.
Mume wangu ni mchungaji, lakini sina mwana.
Ndio. Yes.
Mke mwenza anajia kila siku na neji yake.
Ndio.
Nitalia mpaka lini?
Yes.
Eli Enenda zako.
Yes.
Mungu akatende haki ya moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tumeomba lakini ulikuwa hapa tu. Inua mikono yako juu, unainua mikono hapa chini. Haleluya.
Amen.
Tembea mbele za Bwana, tembea ni huku sasa. Sasa nitasema enda na Mungu atende haki ya moyo wako.
Wow.
Wewe utatembea kusukasuka nywele?
Nywele.
Kushikashika wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia mwenzako amka, utafute Mungu.
Amka. Utafute Mungu.
Anasema mtafuteni Mungu mandamu apatikana hapo, naye ataonekana.
Amen.
Haleluya. Si wakati wa kulala, si wakati wa kulala.
Amen. Yes. Ndio.
Siku ya kesho safari zinaanza kutembea.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fungua anga yako, fungua roho yako, jifungue toka kwa hiyo kitanda.
Ndio. Yes. Ndio.
Sema sitambaki, nitaenda kuhubiri habari njema.
Yes. Ndio.
Sema niko na 1000 hapa, tumia mchungaji akienda aende apeleke habari njema, na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu wa mbinguni atakutenda mema, na Mungu wa mbinguni atakusaidia.
Amen. Amen.
Na useme amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Na kama utasahau, enda ukisema nimesema toka kwa hema ya ili ukapate kuona Mungu.
Amen. Sema
Uone nani?
Mungu.
Uone Mungu. Kelele toka uone Mungu.
Yes.
Hapo huko huwezi kuona Mungu, utakaa tu ukinungunika. Mungu, Mungu nimekuomba, nimeombewa leo, mbona si na hii, mbona hii inatendeka kwangu? Juu uko ndani ya hema.
Yes.
Anasema toka kwa hiyo, toka kwa hiyo hema.
Ema. Yes.
Ameambia Waisraeli, vunja hizo kambi, waambie wasonge na mbele, washike njia ya milimani, nikawaingize Kanaani, waanze kurithi baraka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo neema nimeachilia.
Amen.
Ukitoka hapa uanze kutembea na Bwana, naye Mungu akuingize kwa baraka zake.
Amen. Amen.
Mungu akuingize kwa utajiri wake.
Amen.
Mungu akuingize kwa neema yake, na ukapate kuona Mungu mkubwa tangu sasa na hata milele.
Amen. Amen. Amen.
Mungu na wabariki wanarika na akapate kuwatumia na njia za maajabu.
Yes. Ndio. Amen.
Nanyi wanarika mkapate kujifungua na kujidedicate.
Ndio. Yes.
Ukisema ni kanisa usiende Mulaunda, unatangaje kule kwa kusukusu Mulanda?
Ndio. Mulandu.
Mulando? Eh? Naenda church, wewe unaenda Murando. Haleluya. Usiende Murando kama ni church, kama church.
Amen. Church.
Kama church. Na Mungu atakubariki. Na Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuinua.
Amen.
Mungu atakutenda mema. When I was a youth kama wewe, nilikuwa na lima mapema.
Yes.
Nilikuwa naambia nasema mamangu nipangie kazi usiku. Kazi usiku.
Usiku.
Kazi usiku. Kama ni kuchota maji naamuka hiyo saa 10 za asubuhi.
Yes.
Naenda kuchota maji.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kulima 5 niko kule shambani.
Yes.
Ikifika saa 3 nimeshatoka shambani.
Ndio.
Nimeshaweka kitheri hiyo saa 3.
Yes.
Naiwekea mosi mpaka hapo saa 7. Napakulia watu, naoga, naenda kwa kanisa.
Yes.
And I was in Catholic.
Ndio.
Sikuwa huko tuko siku ya leo.
Yes.
Nasema kuna kiroro. Na hiyo kiroro ukitumii bado unahangaika.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bado unafanya nini?
Nahangaika.
Na unapigia huyo mama wa Catholic simu akutumania ngorogoro ya mai.
Ya mahindi.
Na wewe ndio kuna Roho Mtakatifu.
Yes.
Eh? Bwana pesa.
Amen.
Mpaka utumane chakula nyumbani na uko Nairobi.
Yes.
Mimi nikipika hapo narudi nyumbani tu.
Mm.
Hajaoni ukae Nairobi tumananga chakula nyumbani ukiwa Nairobi. Sio ukalima nyumbani kumsaidia kulima. Sasa hivi kuna mvua, kuna wakati wa kulima.
Eh.
Uliokaa Nairobi, ulete hasara Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio kuna Roho Mtakatifu.
Amen. Mtakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho Mtakatifu. Ametuambia asubuhi wale anaowapenda anawamwangia roho asio na kipi ili akawapata kuunganisha na baraka zao.
Kipimo. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wanalika muamke.
Yes.
Muamu.
Tuamke.
Sasa hivi mkeshakuwa mmeshapanga kabla mtu mrudi miji, mmeshaenda mlimani. Au mmeshakuwa na kesha.
Yes. Ndio.
Lakini bado usingizi.
Usingizi.
Toka kwa hiyo hema.
Amen.
Toka wapi?
Kwa hiyo hema.
Uone Mungu mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilianza kutengeneza hii niko nayo kule nyuma. Nilikuwa na father.
Yes.
Nilikuwa na nini?
Baba.
Ukifanya misa. Wewe ulijiunga na kanisa na mimi jana, na unataka kutabiri. Bado mdomo kuna malenge. Natabiri nini?